Yes, bwana, ni bahati kubwa sana kwamba Mama Dangote pamoja na binti yake Esma Platnumz ni moja ya mashabiki wakubwa sana wa Zuchu, lakini pia vile vile ni moja ya watu ambao wamempokea kwa mikono miwili Zuchu pale tu ambapo aliweza kutambulishwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo naweza nikasema jambo hili kwa sasa lipo kwa wazazi, na Mama Dangote moja ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya muda huu ni kuweza kuitisha kikao ili kuweza kuzungumzia jambo hili, kwa sababu watu wanadai kwamba mbona kama mnaipa mitandao faida hivi, kwa nini inakuwa hivyo? Na ili hali kwamba tunatambua haya mambo inatakiwa yaweze kuisha haraka sana. Je bwana, haya mambo ni mazito kwa kweli, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenyewe hayupo nchini Tanzania, yupo Uingereza. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana, Mama Dangote pamoja na Esma ni moja ya watu ambao wanasimama kidete sasa kuweza kumsaidia Zuchu, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava inaonekana anaendeleza tabia yake ile ya siku zote. Sasa kama mzazi, kwa maana ya Mama Dangote mwenyewe, anakwambia hakubaliani na tabia ya kijana wake, na hivyo atahakikisha Simba anamuoa Zuchu, na anakwambia jambo hili haliwezi kupinga na wala hakuna namna yoyote ile ambayo Diamond anaweza akaepuka. Lakini pia vile vile anakwambia haya mambo acheni sasa kuipa mitandao faida. Kwa nini? Kwa sababu Zuchu alianza kwa kusema yupo single, and then baadaye sasa tunaona Simba mwenyewe baada ya Zuchu kuzungumza, Simba na yeye anakuja kusema kwamba amekwisha kubaliana na Zuchu na hivyo mambo acha yawe yamekwisha. Jamani, haya mambo unaambiwa ni mazito kidogo, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kuweza kutambua nini ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile ambacho kimeweza kuwafanya hawa watu mpaka waweze kufikia stage hii. Uncle Shamte anakwambia yeye kama yupo, lakini pia vile vile yeye akiwa na dhamana ya baba, basi hatoweza kuruhusu jambo hili liweze kutokea kwa vijana wake, na atahakikisha kwa asilimia kubwa jambo hili linasoviwa kifamilia, lakini pia vile vile vijana wake wanamaliza mzozo na wanarudi kuwa kitu kimoja kama ilivyokuwa awali. Kiukweli naweza nikasema busara na hekima za Uncle Shamte ndizo ambazo zinaweza zikaokoa penzi hili, lakini pia vile vile Mama Dangote pia ambaye ni mama yake na Diamond, baada ya yeye kuzungumza na kusema kwamba hayupo tayari kuona tena kijana wake akiwa anasuasua kwenye mahusiano, hakika naweza nikasema jambo hili linaweza likawa ni kubwa, na pia vile vile kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa amesolve kitu hiki kwa asilimia kubwa sana. Mimi naweza nikasema mambo yote tuombe, kwa sababu Zuchu inaonekana yupo katika stage moja mbaya, lakini pia vile vile Simba mwenyewe inaonekana amezungumza vile, lakini ni kwa sababu anataka tu iwe vile. Japo kuna watu ambao wanadai kwamba ile ni kiki, lakini bado tunasema tusubiri tuweze kuona mpaka mwisho ya haya mambo, kwa sababu mwisho wa siku wanafamilia ndio wenye ambao wanajua kila kitu, lakini pia vile vile mashabiki wao watambue kwamba wamekuwa wakiwaumiza sana kwa taarifa kama hizi. Wengi hawatamani sana kuweza kuona mambo kama haya yakiwa yanaendelea, lakini wao wanaruhusu kitu hiki kiweze kutokea. Kwa hivyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine wanawaumiza sana mashabiki wao. Hata mwanadada Mange Kimambi amesema ikiwezekana basi kuna muda inatakiwa muweze kukua ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema familia imeamua kuingilia kati sasa, na wengi wanafamilia inaonekana wapo upande wa Zuchu, na wote wanasema kwamba Zuchu watahakikisha anaolewa na Diamond. Sasa mimi naweza nikasema jambo hili lilipofikia tuweze kuiachia familia, kwa sababu Simba amekwisha zungumza ya kwake, lakini pia vile vile Diamond ameweza kuzungumza ya kwake. Esma pia alisema kwamba Wazanzibari ni watu wenye wivu sana, kwa hivyo Diamond anatakiwa kuweza kuwa makini na kumzingatia mkewe, kwa sababu yeye ndiye aliyejichagulia, hakuna yeyote yule ambaye alimchagulia. Nini maoni yako kwa upande wako? Unahisi hili Mama Dangote na Uncle Shamte watafanikiwa kuweza kuwarejesha pamoja? Acha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.